Fanya jambo jema mtazamaji wa TBC1 kuchagua kuitazama TBC na kipindi hewani ni Shambani. Shambani hii leo tuko mkoani Mwanza katika halmashauri ya wilaya ya Kwimba hapa mkoani Mwanza, ambapo leo hii tutazungumzia kilimo cha pamba. Wilaya hii ya Kwimba, mtazamaji, ndio wilaya kwa hapa mkoani Mwanza ambayo inaongoza katika kilimo bora cha pamba. Mavuno ni mengi kutokana na jiografia, lakini pia usimamizi bora ambao unafanywa na maafisa kilimo wa wilaya hii. Jina langu ni James Lerombo, ungana nami mpaka mwisho ambapo leo hii tutakuwa na afisa kilimo wa halmashauri hii, atatuelewesha namna bora ya kufanya kilimo cha pamba.
Haya, twendeni shambani, wananchi tukalime, tusikae mitaani.
Na mtazamaji, mbele yangu ni Margaret Kavalo. Kwanza hongera kwa kazi nzuri.
Asante sana.
Yeye ni afisa kilimo katika halmashauri ya Kwimba.
Ndio.
Tuko kwenye dhahabu nyeupe. Kwanza kwa nini wanaita dhahabu nyeupe bwana?
Tunasema dhahabu nyeupe kama vile ni mali. Yaani tunatoka ni mali mkulima akipata ni sehemu kubwa ya kipato cha wakulima wa halmashauri.
Kwamba soko lake la uhakika pia.
So, ina soko la uhakika.
Baadaye tutaingia kwenye soko.
Sawa.
Basi Margaret, hebu naomba tuanze tu kwa kifupi. Mtazamaji leo hii anaweza kataa kujiingiza katika kilimo cha pamba. Ni mambo gani muhimu hasa ya kuyazingatia katika kujiunga na kilimo hichi?
Jambo la kwanza kabisa katika jambo ambalo mkulima anatakiwa kufanya ni maandalizi ya shamba lake. Maana yake maandalizi ya shamba kwamba asafishe shamba, aweke mbolea ya samadi. Kwa hiyo tunapenda sana, wengine unaweza ukapanda kwa mbolea za viwandani, lakini kwa maeneo na mazingira yetu mara nyingi tunashauri wakulima, kwa sababu mbolea ya samadi ni rahisi kupatikana, kwamba watumie mbolea ya samadi. Kwa hiyo wanaweka mbolea ya samadi, then wanalima shamba lao na kuanza kupanda. Na lazima tuseme ufuate kanuni za kilimo bora, maanake kwa maana katika kupanda pia upande kwa nafasi kwenye shamba.
Kabla tujafika kwenye kupanda huko Margaret, tunafanya nini mkulima ili aweze kupata mbegu bora ya pamba?
Ndio.
Tumezoea kwa mazao mengine, kwa mfano nyanya, ziko mbegu za aina nyingi, sijui F1, kampuni ziko nyingi zinatengeneza mbegu. Upatikanaji wa mbegu bora unafanyikaje?
Kwa upande wa pamba, zao hili linasimamiwa na bodi ya pamba, kwa maana hata mbegu zake pia zinasimamiwa na bodi, na kwa kupitia utafiti wa chuo cha Ukiriguru mbegu ambazo zimetafutiwa ndo ambazo zinakuja zinaletwa sokoni. Kwa hiyo kwa sisi upatikanaji wa mbegu ni sehemu moja tu inaweza kupatikana, huwezi kupata kwenye maduka madogo madogo na ukapata malalamiko, kwa maana bodi ina regulate kwenye usawa wa mbegu kwenye maeneo yetu.
Tumezoea kwa mazao mengine kama nyanya au hata biringanya tunakuwa na mbegu tofauti tofauti. Vipi kwa upande wa pamba? Kuna mbegu tofauti tofauti ili mkulima aweze kufanya uchaguzi ulio bora?
Hapana. Kwetu sisi, kwa sababu hapo nyuma tulikuwa tuna mbegu nyingine ilikuwa inaitwa UK 91, lakini ilikuwa imeshatumika muda mrefu. Kwa hiyo watafiti wakaendelea kutafiti, wakatafuta mbegu nyingine bora zaidi ambayo ina mazao mazuri pia inastahimili hali ya ukame. Ndio ikaja hii mbegu sasa ya UK M08 ambayo tunatumia watu wote ambao tunalima kilimo cha pamba.
Kwa kifupi, mbegu ya zamani na hii ya sasa zina tofauti gani?
Zinatofautiana kwa maana ya kwamba ustahimilivu kwanza wa magonjwa, lakini pia uzaaji wake na ustahimili wa hali ya ukame. Ukiangalia mbegu hii ikifika, tunasemaga inapokuwa jua zaidi ndio ina perform vizuri zaidi. Kwa hiyo kwa kwetu na mazingira yetu, hali ya hewa inavyokuwaga, mvua sio za kutosha kwa kipindi fulani, inakuwaga inafanya vizuri sana.
Mkulima wetu amefanikiwa kupata mbegu bora ambayo sasa kama umesema tumesambaziwa na bodi ya pamba. Kinachofuata hapo, mkulima anapaswa kufanya nini?
Mkulima akishapata mbegu yake, tunasema kwamba bodi ya pamba sisi kama wilaya tunaandaa mahitaji ya wakulima wetu kwenye wilaya, tunapeleka bodi ya pamba kwamba kwa mwaka huu tunalenga kiasi hichi cha mbegu kinahitajika kwa wakulima wetu. Then bodi ya pamba wanatugaia mgao wa mbegu, na sisi kwa kupitia vyama vya ushirika vya msingi kwenye maeneo yetu wakulima wanaenda kuchukua zile mbegu. Na kwa kipindi hiki mbegu tumekuwa zimetoka kwa mkopo, kwa maana serikali imezitoa mbegu hizo, lakini mkulima baada ya kuvuna then atarejesha kile kiasi ambacho amekopa.
Ukishaleta shambani, mbegu zinaoteshwaje shambani? Mazao mengine tunaanza kwanza tunaweka kitaluni, baadaye tunakuja kupandikiza shambani.
Vipi kwa upande wa pamba?
Kwenye upande wa pamba mkulima ni kwamba anapanda moja kwa moja, lakini kwa hiyo tunasema kwa nafasi, kwa maana anatakiwa awe na kamba ambao ameweka alama zake kwamba kutoka mstari mmoja mpaka mstari mmoja anaweka sentimita 90, lakini kutoka mche mmoja mpaka mche mwingine sentimita 35. Kwa hiyo mkulima akishaweka hizo zeni anapanda kama kawaida. Na tuna aina mbili katika mbegu hizo zote, tunasema zote ni UKM08, lakini uwaga kuna nyingine tunasema za manyoya, nyingine za kipara. Tofauti yake ni kwamba zile mbegu za kipara mkulima anatumia mbegu chache kwa ekari, na uwaga zina asilimia kubwa ya uotaji, yani zinaota vizuri zaidi. Lakini kuna mbegu nyingine ambayo ni za manyoya, na hata kwenye matumizi pia manyoya unatumia mbegu nyingi sana. Hiyo ndio kuna disadvantage kwenye hiyo mbegu.
Sasa tunauliza, kuna utofauti wa gharama kwamba hizi za vipara na hizi zenye manyoya katika bei kuna utofauti au ndo namna tu ya ugawaji wa mbegu inayofanywa na bodi ya pamba?
Kwa kawaida bei zilikuwa zinatofautiana, ingawa kwa mwaka huu serikali imeweka ruzuku, uwaga bei zinatofautiana, zile za kipara na zile za manyoya, kwa sababu zile za kipara ni mbegu ambazo zimetolewa manyoya, zimeingiza tena kwenye mashine ili kuchambua zile mbovu zikatoka, zikabaki mbegu bora zaidi. Na wastani kwenye mbegu za kipara tulikuwa tunatumia kati ya kilo 3 mpaka 5, lakini kwenye manyoya wanatumia kilo 10. Kwa hiyo kidogo na yenyewe ni gharama kwa mkulima.
Gharama.
Ndio.
Basi shambani tunaoteshaje sasa? Upana wa shimo hadi shimo au urefu wa shimo, mstari hadi mstari, tunaoteshaje mbegu zetu za pamba tukishafikisha shambani?
Kama nimesema, mkulima akifika shambani kwamba anakuwa na kamba yake tayari ameshafanya maandalizi, aidha kwa kupitia kwa afisa ugani aliyempa maelekezo, lakini pia kuna wakulima wazoefu ambao na wenyewe pia tumewapa mafunzo, kwa hiyo wanaelekeza wakulima wenzao. Kwa hiyo akifika shambani kwake pamoja na kamba yake, baada ya kwamba shamba lake limeandaliwa, anaweka ile kamba yake. Akishaweka kamba yake zeni atakuwa anaenda kila pale kwenye alama ya 35 kwenda 35 nyingine, wanachimba na kuweka mbegu.
Katika shimo la ambao tumeandaa kwa ajili ya kupanda pamba, mkulima anapaswa kuweka mbegu ngapi?
Mbegu mkulima kwa mbegu za kipara anaweka 3 mpaka 5. Kwa maana tunasema anaweka 3 mpaka 5 kwa maana kwa ajili ya uotaji tunasema mbegu zote haziwezi kuota 100%. Kwa hiyo kuna uwezekano wa mbegu nyingine isiweze kutoka. Lakini kama zote zinaweza kutokea mbegu 5 au 3, mwisho wa siku kwenye mshina mmoja mkulima anatakiwa abakishe miche miwili.
Aha. Baada ya mkulima wetu kupandikiza mbegu shambani, nini kinafuata?
Baada ya kupandikiza mkulima sasa atasubiri mbegu zake ziote, atakuja ataangalia. Baada ya kuota ataangalia kwamba baada ya siku 5 mpaka siku 7 uotaji unaendaje. Baada ya wiki 2 atakuja kuangalia kwenye shamba lake na kuangalia zile sehemu ambazo hazijaota, anabidi azipandikize kuzirudia. Tunasema hivyo kwa maana ili apate ile idadi ya miche inayohitajika kwenye ekari moja. Kwa maana ya kwamba kwenye ekari moja tunatarajia mkulima apate miche 22,000. Akipata hiyo miche 22,000, matarajio yetu ni kwamba ataweza kufikia zile kilo ambazo tunazitarajia kwenye hiyo tija ambayo hasa tunaitaka.
Mbegu za pamba inachukua muda gani sasa kuota?
Kwa kawaida siku 5 mpaka siku 7 mbegu inaanza kujitokeza kwa kiasi kidogo. Kwa hiyo baada ya wiki 2 kwa asilimia kubwa unaanza kuona mbegu nyingi zimeanza kutoka.
Mkulima amefanikiwa kuotesha mbegu zake na tunashukuru imeanza kuota. Hapa anapaswa kufanya nini?
Baada ya hapo mkulima anaangalia shamba lake. Je, liko kwenye hali sasa na inahitaji kufanya palizi? Kwa sababu inategemea kuna vitu tofauti na inategemea hali ya shamba. Kuna mwingine palizi itachelewa kidogo, lakini kuna mwingine itawahi, kwa maana ya kwamba kutokana na labda mvua nyingi magugu yamewahi kutoka. Kwa hiyo anaanza sasa kujiandaa kwa ajili ya kufanya palizi ya kwanza. Kwa sababu palizi kwetu kwenye pamba hasa tunasema mkulima anafanya palizi 3. Kwa hiyo ataanza kuangalia kwenye palizi ya kwanza kutokana na ile mmea ulipofikia. Lakini cha muhimu kwanza ni kuweza kurudishia kwenye ile miche ambayo imepelea. Baada ya pelea anaweza kufanya palizi yake.
Mara nyingi huwa nasikia wanasema kuna msimu wa pamba. Pamba ni tofauti na mazao mengine kwamba lazima kuwe na msimu wa kupanda au vipi?
Tuna kalenda tunasema ya msimu wa pamba, na kwa kawaida tunaanza kilimo cha kupanda kuanza mwezi Novemba tarehe 15 mpaka 15 Disemba. Hicho ndio kipindi cha upandaji kwenye zao la pamba. Hii ni ile kalenda ya tunasema kuna ukanda wa magharibi. Kwa hiyo kwa maeneo ya kwetu hii Mwanza, kanda ya Ziwa, sisi tunaita ukanda wa magharibi, na ratiba yetu ndio inaanza tarehe 15 Novemba Mpaka 15 Disemba ni kiasi cha upandaji kinachoendelea. Ingawa kuna changamoto zingine ya hali ya hewa, kwa hiyo kuna ingine inachukua wanachelewa kupanda zaidi kutokana na hali ya mabadiliko ya hali ya hewa tunavyoendana nayo.
Kalenda imejikita katika hali ya hewa pekee au hata inaangalia na soko la baadaye inavyokuwa?
Kalenda imeanzia maana yake kwamba inaangalia mpaka soko. Unajua pamba ikishafika sehemu kwamba imechanua, imepasua, haihitaji mvua. Kwa hiyo ukianza kupanda mapema unakuta mkulima anakuja kupata changamoto baadaye kwamba pamba imeshapasua alafu mvua imenyesha. Ile tayari pamba inakuwa pamba chafu, kwa hiyo grade lake itakuwa sio zuri sokoni. Kwa hiyo ikifika anapeleka kwenye grade kwenye soko atapata bei ndogo na pamba yake inaweza kukataliwa kwamba pamba chafu.
Mkulima anahudumiaje shamba lake sasa la pamba pale alipoanza kuotesha mpaka pale anapokwenda kuvuna?
Mkulima baada ya kuotesha, tumesema limefika muda wa palizi, ataangalia palizi ya kwanza akafanya. Lakini jambo muhimu ambalo tunasisitiza wakulima wetu ni kuangalia, kukagua mashamba yao mara kwa mara, kwa maana kwamba kuna kipindi wadudu tayari wanaanza kuingia kwenye mashamba. Kwa sababu uingiaji wa wadudu mashambani tunasema labda baada ya wiki 4, wiki 5 au baada ya mwezi mmoja au miezi miwili wadudu ndo wanaanza. Lakini hatupendi kutumia kilimo cha mazoea kwamba mkulima kagua shamba lako, unaangalia, je, kuna wadudu wameanza kuingia kwenye shamba langu, then unaanza kufuatilia nini madawa kwa ajili ya kuweza kupiga shamba lako ili kuangamiza hao wadudu. Na pia kitaalamu mara nyingi tunasema tunapiga mara tatu mashamba yetu kwenye ile hali ya kawaida, lakini inategemea pia na hali ya shamba itakavyokuwa. Kuna wakati unaweza ukapiga zaidi, lakini kuna wakati unaweza kukuta wadudu shambani hakuna. Kwa hiyo isikulazimu wewe kuingia gharama za kupiga dawa. Kwa hiyo inategemea tu na ukaguzi wa shamba lako.
Pamba inakabiliwa na changamoto gani ikiwa shambani?
Kwa kipindi hiki hasa tunasema changamoto kubwa tunayoenda nayo, hali ya hewa imekuwa haitabiriki sana na imekuwa ni changamoto kubwa kwa kiasi. Ukiangalia mwaka jana pia hatukufanya vizuri kutokana na mvua nyingi, na tukiangalia pamba yetu katika wilaya ya Kwimba tunategemea sana hasa maeneo ya kwenye mbuga, hayo maeneo huwaga ni tambarare. Kwa hiyo mara nyingi mvua zikianza kunyesha nyingi, pamba zinaharibika na wengine zinaoza na wakulima wengine wanashindwa kupanda. Kwa hiyo hiyo imekuwa ni changamoto. Kila pia lakini kuna milipuko ya wadudu, kwa sababu kuna wakati tumezoea aina fulani ya wadudu ndio wanaozoea kuwa kwenye pamba, lakini miaka ya hivi karibuni kumekuwa na wadudu ambao wanatokea wapya. Kwa hiyo inakuwa na yenyewe ni changamoto, lakini tunajaribu kusaidizana na wataalamu wa utafiti na wengineo kwa ajili ya kuweza kupata dawa sahihi kwa wadudu hao ambao wanaingia kwa kipindi hiki.
Kwa wale wadudu wa kawaida ambao tumezoea wanazuru zao la pamba, ni dawa gani sahihi ambao tunatumia kwa hiyo vidudu, tunatumia dawa gani hasa?
Ndio. Dawa ziko mbalimbali na ni dawa nyingi, tunasema tu ni viambata vinatofautiana, lakini labda tukisema kwa misimu hii mpaka sasa kwa aina ya dawa tulizokuwa tumezipata kutoka bodi ya pamba.
Mazao mengine tunaweka mbolea. Vipi kwa upande wa pamba? Kuna msimu wa kuweka mbolea? Labda mbolea zile za madukani?
Pamba unaweza pia kutumia mbolea za madukani hata kwenye kupandia na pia mbolea ya kukuzia. Na huwaga tunawashauri pia wakulima wazoee pia kutumia mbegu za mbolea ya kukuzia, I mean. Kwa maana ya kwamba kuna stage inafika usaidie mmea. Kwa maana kama ukuweka mbolea kuanzia mwanzo huwaga pia lazima ikusumbue. Kwa hiyo tunashauri wakulima wengine wanatumia mbolea na kuna wengine wanatumia mbolea mbalimbali, unaweza kutumia urea, lakini mwingine anaweza akatumia booster ambazo ni za maji ukapiga, zile pia huwaga zinasaidia sana kwenye pamba.
Pamba tangu kuotesha ile siku ya kwanza, tutarajie kuvuna baada ya muda gani hasa?
Kwa kawaida tunasema pamba inachukua mpaka miezi 5, mwezi wa 6 unatoa shambani. Na ndio maana unakuta mara nyingi mwezi wa 6 ndio tunaanza kuvuna, kuanzia mwezi wa 5 mpaka mwezi wa 6. Kalenda yetu ya kupanda tumeanzia mwezi Novemba tarehe 15 mpaka Disemba 15. Kwa hiyo ni kipindi cha miezi 5 mkulima anaanza kutoa mazao yake kwenye shamba.
Kwani zao hili la pamba mavuno yake yanafanyikaje?
Kwa kawaida pamba tunatumia mikono kwenye kuvuna, lakini mkulima anavuna maanake kwa kuwa na mashuka. Tunasema hatutumii mifuko ile ya plastiki, mara nyingi inaharibu nyuzi za pamba. Kwa hiyo wakulima wengi tunaweza kama wana ndoo, wakulima wanapita, Anavuna ile ambayo imepasuka. Kwa hiyo anaweza akapita mara ya kwanza akatoa ile pamba iliyopasuka, kuna nyingine itakuwa bado matunda mengine bado yanaendelea kupasuka. Kwa hiyo anatoa ile raundi ya kwanza kwa kutumia mikono, kwa kila sehemu, kwa kutumia vibarua waliokuwepo nao, kwa nguvu kazi ya familia iliyokuwepo, wanazitoa shambani then wanapeleka nyumbani au kupeleka sokoni moja kwa moja kwenye vyama vya msingi.
Da Margaret Kavalo, kuna fursa katika pamba au tutaishia kulima tu na mkulima asipate faida yoyote?
Tunasema fursa ziko nyingi kwenye pamba. Kwanza, mkulima anakuwa na uhakika wa upatikanaji wa pembejeo, kwa maana ya serikali imelibeba hili kwenye usawa wa pembejeo kwamba ana uhakika wa kupata mbegu bora, ana uhakika wa kupata madawa. Kwa hiyo yeye zaidi itakuwa nguvu kazi yake kwenye mashamba. Na pili, uhakika wa soko unakuwepo, kwamba mkulima mwisho wa siku anajua pamba yake anaenda kuiuzia wapi, kuliko ile ambacho soko hulia kwamba mkulima hatajua, hana uhakika wapi leo nitauza mazao yangu. Lakini kwa utaratibu ambao umeweka na serikali, kunakuwa pia kuna bei elekezi, kwa maana pia hii inamsaidia mkulima wa kutoweza kuminywa na wale tunasema wale middlemen wa katikati, kwa maana tayari bei inatangazwa, mkulima anajua mimi zao langu nitaliuza kwa kiasi fulani. Kwa hiyo imekuwa inasaidia sana. Lakini kingine ni kwamba mkulima akifuata kanuni za kilimo bora, kwamba tunatarajia huyu mkulima aweze kuvuna kati ya kilo 800 mpaka kilo 1200 kwa ekari moja. Kwa maana hiyo kwamba huyu mkulima kwa kufuata hizo kanuni, hata swala la bei kwake halitakuwa linamsumbua, kwa maana umelima kwa tija na umezalisha na utapata kipato chenye uhakika.
Wengi wamekuwa wakiona kilimo ni kama biashara ya wazee. Una nini cha kuambia? Una wito gani ya kuambia watazamaji wangu leo hii kujiingiza katika kilimo cha pamba?
Mimi nawashauri sana, mfano kuanzia kwa wakulima. Mkulima, jambo la msingi tunasema ni kufuata kanuni za kilimo bora. Huo ndo msaafu. Endapo atafuata zile kanuni, kilimo hutaona kwamba ni kibaya. Lakini kama utalima kiholela, mwisho wa siku unatumia nguvu nyingi, unachokipata kidogo, mwisho wa siku unakimbia kilimo. Na tukiwaenda kwa upande wa vijana na watu wengine ambao tunasema wengi wanasema kilimo ni cha wazee, lakini hapana. Kilimo ndo uti wa mgongo. Endapo una focus yako kwamba mimi naingia kwenye kilimo, lakini nalimaje na soko langu ninamuuzia nani, hapo hakutakuwa na shida. Utapata mazao mazuri na yatakuendeleza. Kuna wengine wanaacha hata kufanya kazi, lakini wanaingia kwenye kilimo na kinafanya vizuri kwao.
Mara nyingi tumeona wilaya hii ya Kwimba katika mkoa huu wa Mwanza mmekuwa mkiongoza sana katika mavuno mengi au mavuno bora ya pamba. Siri yenu ni nini hasa?
Kwa wilaya ya Kwimba, kwetu sisi kilimo cha pamba tunasema ndio uti wa mgongo wa wakulima wetu, kwamba ni zao kuu la kibiashara kwenye eneo hili la mazingira yetu. Lakini pia tunaweka nguvu kwenye kupitia wakulima, kupitia maafisa ugani hao wakulima waweze kufuata kanuni. Kwa maana pia tunasema wakulima wakilima vizuri tukapata pamba nyingi, na pia halmashauri ndio mapato yetu yanapopatikana. Kwa hiyo lazima tuweke nguvu kwenye wakulima, mwisho wa siku halmashauri pia ipate mapato ambayo inarudi kwenye maendeleo ya wananchi wake wa wilaya ya Kwimba.
Haya, twendeni shambani, wananchi tukalime, tusikae mitaani.
Mtazamaji wa TBC1, kama kwanza ndo unajiungana nasi, kipindi hewani ni Shambani. Na leo hii tuko mkoani Mwanza tunazungumzia kilimo cha pamba. Na baada ya kumsikiliza mtaalamu wetu wa kilimo, yeye ni afisa kilimo wa wilaya hii ya Kwimba. Sasa tunakwenda kuzungumza na mkulima ambaye huu ni mwaka wake wa 7 katika kilimo cha pamba. Yeye hajawahi kukata tamaa kwa sababu kilimo cha pamba kinalipa.
Kusema ukweli, kilimo cha pamba mimi kimenisaidia kwa sababu elimu yangu ni darasa la 7, lakini kwa ushirikiano na maafisa ugani wa wilaya ya Kwimba nimefanikiwa, wakanifundisha hiki kilimo, kilimo hifadhi. Hiki kilimo hifadhi ni kilimo ambacho hakisumbui udongo. Unachimba mashimo, unaweka mbolea. Kwa hiyo mafanikio yamekuwa ni makubwa, kwa sababu mpaka saizi tunavyoongea na miliki ekari 35 za kwangu, lakini zote hizo zinatokana na kilimo cha pamba. Mpaka saizi tunavyoongea kuna binti yangu anasoma, nalipa 1,300,000. Isingekuwa pamba nisingeweza.
Naona serikali imekuwa ikikopesha hizi mbegu. Una nini ya kuiambia serikali?
Serikali, kusema ukweli, serikali wakulima inatujali. Mimi nasema tu wakulima ambao wanatusikiliza, naomba na wao wajue serikali inatusaidia, kwa sababu saizi kwanza mbegu wilaya ya Kwimba inafika mapema. Kalenda yetu ni tarehe 15 mwezi wa 11, lakini mbegu tunapata mwezi wa 10. Kwa hiyo kilichobaki ni sisi kujituma na kuona kuitumia hii fursa ya nani ya kilimo cha pamba.
Atodharau shambani, yako macho mtazame. Atodharau shambani, yako macho mtazame. Ukimkuta sokoni, hapo ndipo umseme. Ukimkuta sokoni, hapo ndipo umseme. Mazao bora shambani, haya wananchi shime. Mazao bora shambani, haya wananchi shime. Kasema shambani, kasema shambani. Bwana Waziri kasema mazao bora shambani. Bwana Waziri kasema mazao bora shambani.
Mtazamaji wa TBC1, ni matumaini yangu kuwa umejifunza vema sana kuhusiana na kilimo hiki cha pamba. Ni kilimo ambacho gharama yake sio kubwa ukilinganisha na mazao mengine. Hii ni kwa sababu serikali imerahisisha upatikanaji wa mbegu, lakini pia pamoja na pembejeo zingine ambazo zinahusiana na kilimo hiki. Mimi jina langu ni James Rombo. Wapiga picha ni Gift Donald pamoja na Masumbuko Daniel, bila kumsahau mwongozaji Goliva Yanga. Nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata hapa hapa TBC1.
Tusikae mitaani, wanawake kwa